Yes, hope kila kitu kiko fresh kabisa. Hii hapa ni Mauzo Classic TV, naitwa Fadhil K Max Fizo Mtebwa. Na kama unaweza kuona mambo yameshaanza, mambo yamesha waka huko ndani bwana, watu wanaumizana, watu wanakirusha, au sio? Leo bwana tuko na, kama unavyojua leo ni happy birthday ya mtoto wa Edwin anayejulikana kama Rishka Rizzo. Sasa tuko hapa na tunakwenda kupiga story na Obio David Kizzo, moja kati ya wasanii wanaofanya poa sana, hitmaker wa ngoma moja hivi ambayo nimeificha kidogo na ikubali sana. Kama kawa boss.
Kama kawa bro.
Unyama ni mwingi.
Sana bro.
Ise umechukua mwaliko wa V au VIP?
Ah, mi VIP bro.
VIP kama bei gani?
Yeah. Ah bro. Sijaangalia kwa sababu Edwin mwenyewe ndo akaniletea, akasema bwana aliko yako hii, na kama nimekufikishia hivyo tayari wewe ni mgeni kama rasmi. Rasmi yani.
Mgeni rasmi.
Ndio.
Umemwandalia zawadi ya shilingi ngapi mtoto?
Ah brother, labda nihesabie hapa.
Au sio? Wewe mwanangu anatuonyesha, sogeza hapa tuone.
Ah angalia. Hesabia.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Oya.
Hizi hapa ndo
Kitu kama elfu 80 hivi ndo kaletewa hapa sasa, imagine. Ne?
ndio.
Wewe mshikaji ana pesa bwana, binafsi namkubali sana. Tukirudi nyuma kidogo, kuna ile skendo ambayo ilikuwa inaendelea, nikaona kuna status umeposti umeandika kwamba sijui media zinafanya nini, mara kibao wengine wanaoji walemavu na nini na nini, ile kitu mimi sikuelewa. Ilikuwa vipi mpaka ukaongea kitu kama kile?
Ah, niongea kutokana na media za hapa kambini hazieleweki.
Yes.
Unaona nini bado? Japokuwa kuhoji walemavu sio shida, ila shida nini? Wajue kwenye na wenyewe wametokea wa.
Wapi?
Unajua media ni media zimekuzwa na wasanii kama gisi unavoni. Ya, mimi tena mimi ndo msanii, media ipo local na ilikuwa na share naipambania, usiku media inakuwa.
Kuona ya. Yes.
Wana mwisho siku tena media inashindwa hata kunitafuta kwa sababu media ni kitu kinapaza habari, lakini inasahau nini kitu kama nini?
Yeah.
Kama kilitokea wapi, unaona?
Yes.
Ile kitu iniuma sana, mwisho siku media inashindwa hata kumkuza hata msanii mwingine. Sasa hivi kuangalia sasa hivi wasanii wengi ni machipukizi, lakini hakuna hata yote anayefahamika.
Anayefahamika.
Lakini media sasa hivi zinakuza machizi, unaona?
Machizi. Lakini sio kila media inayotangaza na machizi.
Ili kila media useme kiufupi.
Mimi mbona sijafanya na machizi?
Bado wewe kama bado unaanza anza lazima, lakini kesho yake na utaingia kwenye machizi.
Unadhani ile inakuwa inasababishwa na nini?
Ile inatokana na viewers, mnatafuta viewers.
Yes.
Unajua nyie mnapoandika ile kauli chizi fulani hapa, leo tuko na mtu fulani, nyie ndo mnapata viewers, unaona?
Yes.
Lakini mmesharoga mashabiki kutokana na nini? Ile shabiki anaona kwanza ni kitu kigeni kwanza.
Yeah.
Yeah. Unaona, lazima nawe kesho na utaingia kwenye swala kama hilo.
Yes. Umekuwa ni mtu ambaye unaenda international kama Congo, Burundi na sehemu nyingine mbalimbali. Kule unaenda ku experience kitu gani?
Kwa naangalia kwanza wanavyoishi.
Yeah.
Wanavyoishi wenyewe kwanza wanaishi tofauti tofauti na sisi.
Yeah.
Wenyewe wale wenzetu kwanza wategemee media.
Wanapambana wenyewe kama wao.
Wanategemea kazi zao. Anajua bana akipiga hit song, unaona? Akipiga hit song inapoingia sokoni ndo anafanya nini? Ndo anategemea kazi yake ingie.
Lakini tunavyoona kuna namna fulani kwamba kuna lile jina lile ambalo unaitwa Obio tunalisikia pia kwa Davido wa Nigeria.
Ndio.
Ile imekaa vipi? Ni kwamba umekopi au vipi?
Mimi siwezi nikakopi bro kwa sababu uandikaji uko tofauti.
Yeah.
Mimi naitwa Davido Kizo.
Yeah.
Ona David Kizo.
David Kizo.
Yeye anaitwa Davido, unaona?
Lakini ile Obio
Obio, uone kuna Y pale katikati. Kuna
lakini kuna namna fulani kwamba umekopi.
hamna, sijakopi bro, hata maana yake iko tofauti. Yeye ni logo ya kampuni yake na hii ni Obio, ni ya jina yangu kabisa.
Ndio.
Hata kuingia kwenye YouTube, kwenye Google wapi ukasearch ukasema nataka nijue maana ya Obio atakwambia. Ndio.
Kwa siku unaandikiwa na mademu wangapi? Yaani ile DM unaipata, mimi nakupenda na nini na nini, wangapi?
Brother, unajua mademu hapa kwenye set tunayotupo, mademu unajua kwenye kila kazi ya mwanamuziki kuna hela.
Yeah.
Na lazima wakushobokee. Ndio.
Kwa mademu kila siku wanaku DM, wanakutest nini?
Kawaida brother, mbona kawaida tu hiyo.
Mtu anaposikia jina la David Kizzo anakuwa na apate picha gani? David Kizzo ni mtu aina gani?
Ni mtu mwenye upo simple sana, anapenda kucheka, anapenda kutania. Kila kitu kipo easy sana kwa David Kizzo.
Hivi una watu ambao wako nyuma yako wanakusupport sana?
Ndugu zangu
Kina nani?
kama hawa hapa, kama hawa ndio.
Brother yako hapo. Heshima kwako mzee.
Salama bro.
Kama kawa umeunyaba, umeua.
Kama kawa. Ah, kawaida brother.
Ubro huyu namuonaga kwenye mazingira fulani hivi ana drive.
Ya ndo kazi zetu zinatuweka hapa kambini.
Naona uko na ndugu yako. Huyu ni ndugu yako kabisa au vipi?
Ya kama Mdogo wangu kabisa yani.
Mdogo wako kabisa.
Yeah.
Nini labda kama ushauri unamshauri ndugu yako?
Mimi naweza kumpa mdogo wangu ushauri, naweza nikampa.
Yeah.
Yeye endelee kufanya idea zake na sisi tunamsupport sana tu. Yani sisi hatutachoka kumsupport kwa sababu ni ndugu yetu tena anafanya vizuri.
Yes.
Mambo anayofanya inatupatia sisi wenyewe familia hadi na raha. Na pia anaelimisha jamii.
Yes.
Yeah.
Unajua kuna ile mtu ukiwa unakaa na mtu huwezi kumpa maneno direct ile. Wewe kuna kitu gani ambacho anakifanya alafu wewe unakiona maybe hakiko fresh?
Brother, mimi naona mambo yake yote yako fresh kwa sababu baadhi ya vitu bado sisi tunamsimamia kama familia.
Yes.
Yeah. Kama meneja wake tena mimi mwenyewe tena hapo. Yeah.
Mara kibao tunasikiaga kwamba mtu akiwa amesimamiwa na familia yake kuna namna fulani wameroga ili wafahamike.
Brother, so unajua siku zote binadamu tulivyoishi kwenye dunia hii, ukiwa unajitahidi kutafuta mambo yako unafanikiwa, lazima wakwambie unaroga.
Yes. Nyie hamjaroga lakini.
Hamna brother, tuweze tukafanya kitu kama hicho.
Ni siku gani ambayo aliwahi kukwaza kabisa ukasema mbona leo kama ameniuzi sana? Yaani ukatamani yani hata kama umchane tu achane naye nini?
Yeah. Asha kunikwaza vingi brother.
Yeah.
Kuna muda unaweza kuwa huko naye studio, kuna kitu unaweza kuja umeandika, yeye anafikiria hiki kitu, yani hiki kitu anaweza kufanyia kazi, unakisikiliza kama familia. Tena baada ya kufika kule anabadilisha. Sometimes kinakuwa kinakwaza.
Yes.
Mpaka mnaanza kubebana mle, anajishusha, anaomba msamaha, lakini brother na mimi natumia mind.
Yes.
Labda nimeona ile mashauri leo nipa, nimefika hapa kusikiliza nikaona.
Labda kwa kumalizia, wewe una neno gani la mwisho kwa kuambia watu wanaomfuatilia David Kizzo na watu wanaoangalia Mauzo Classic TV?
Mimi naweza nikwambia tu watu wanamfuatilia David Kizzo waendelee kufuatilia media yetu hii hapa. Ya tupo tayari. Media yetu, bila media sisi hatufahamiki kama gisi leo hivi.
Yes.
Ona. Ya naweza omba waendelee kufuatilia Mauzo Classic, wasikose subscribe, ku like na comment. Ya kwa sababu kipindi chetu hichi bila media sisi obio sifahamiki.
Yes.
Yeah.
Oya.